Namna gani umeelewa? Alhamdulillah, nadhani imeanza kurekodi. Namna gani wewe umeielewa Hamzatul Wasl? Hebu elezea kwa nini umesoma kwa kasra hapa. Alhamdulillah nimefurahi sana. Yaani wengi katika sisi tumeelewa hata zaidi ya mwalimu. Yaani nimejifunza mimi pia kutokana na maelezo yenu. Ila kuna mengine ambayo pia mimi yamenichanganya kuona kwamba ninahitaji tena tukairejea kidogo hii Hamzatul Wasl, baadhi ya neno, sababu mfano kuna mushaf nimeshare hapa, nafunguka mpaka kwako, ya let's say suratul, moja ya aya niliyotuma ni katika suratul Fajr. Tumeshaanza darsa, so tafuta sehemu pia tulia. Neno irji'i, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Hili neno alhamdulillah, kwa nini tumelisoma kwa kasra? Na wengi tumeelezea vizuri kwamba tumesoma kwa kasra kwa sababu herufi ya tatu ni kasra, ila wachache katika sisi tukasema tumesoma kwa kasra kwa sababu pia ni jina. Yaani wengi hapa hili tumelichukulia ni jina, hili sio jina students, hili sio jina, hicho ni kitendo. Irji'i, rejea, irji'i. Sasa hicho ni kitendo, sio jina. Hapo jina tulisema alama yake ni tanwin. Sasa watu wengi wamechukulia tanwin zilizomo humu mwisho kwamba okay, na hili pia ni irji'i, limeanza kwa kasra kwa sababu hili ni jina. No, sio jina hili. Okay. Hichi ni hii tulielezana alama za jina. So huku sawa, tutasema haya ni majina huku, lakini haya huku hayana tanwin. Sorry, haya huku hayana hamzatul wasli, haya radiyatan mardhiya hayana hamzatul wasli. So hii ambayo tumeisoma yenye hamzatul wasli huku sio tunapataka. Hili neno ni nini? Hicho ni kitendo. So kanuni yake inasimamia kwenye kitendo, wala tumesoma kwa kasra kwa sababu herufi ya tatu ni kasra, wala sio kwa sababu ni jina. Hakuna jina. Tunapoongelea jina sio kwamba tunaangalia aya nzima, nikiona tu tanwin basi hii ni jina. Hapana, hili ni neno linalofuata ila, hili ni herufi rabbiki, jina, radhiya jina, mardhiya jina. Sawa, hapo sawa, lakini usio ukasema hii irji'i tena nayo ni jina. Hapana, mpaka uone tanwin hapo ndio utumie kanuni hili. Afwan. So leo tunaendelea na kitabu chetu na tutafanya marejeo kwa ufupi kwa yule ambaye alikuwa hajaelewa siku ile. Leo tuweze kueleweshana kwa vizuri. Alhamdulillah. Nadhani tusha join darsa ya tanwin. Sitamani tumuache yoyote. Darsa ya Hamzatul Wasl sitamani tumuache yoyote. Leo tunaendelea mbele, lakini tufanye marejeo kidogo hapa katika kitu. Sorry, naona nani yangu lazima charge hapa laptop, sekunde chache niweke charge. Okay. Bismillah. Hichi ni kitabu cha awali. Hichi ni kitabu cha awali. Unaweza ukajipima pia kusoma wewe mwenyewe bila hata ya mimi kukufungulia darasani. Baadhi ya maneno ya awali yenye shaka ni awali hii. Jana kuna mwanafunzi amenitafuta pia, mwalimu, naomba nirudishe awali, na nikamrudisha awali ili ayafanyie mazoezi. So ukiona hujafahamu hizo masomo hayo unaweza ukarudia awali, lakini unaweza ukajipima mwenyewe pia kusoma, kujiangalia kama unaweza. Sorry. Bismillah. Wa kasra. Na wengine hili ni serious serious sana. Kuna mtu kanisomea hivyo, kaniambia yani yeye alivyonielewa inaganda. Naomba mniambie kama hamnioni kwa quality, badilisha.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naomba niambie sababu hii ni recording itatoka kwa quality. Sio kae na ganda kwa. Okay, naona kidole gumba huko kwamba iko vizuri.
Ustadhi, mimi sikuoni.
Pole brother. Nadhani kama unioni tu basi hiyo itakuwa vizuri.
Salamu alaikum ustadhi, hata mie pia sikuoni.
Okay, hapa nibadilishe tu mtandao. Kama unasikia sauti tu unioni, huenda pia ikawa mtandao, lakini ngoja nibadilishe. Nitumie network ya kawaida.
Sauti inasikika vizuri, sauti inasikika vizuri.
Okay. Kitabu kinaonekana.
Mimi nakuona ustadi,
Kitabu kinaonekana vizuri pia. Sijui labda kwa wenzangu.
na wewe unaonekana.
Kwa kama tunaona kitabu ndo hicho ambacho kiko kwenye screen. Nimebadilisha pia network sasa hivi.
Mimi nakuona na kitabu nakiona.
Ah, mashallah. Okay. Ah, okay. Alhamdulillah naonekana vizuri kwa wengi wetu. Okay, so to mute,
Mimi kwangu sikuoni kabisa. Mimi kwangu sikuoni kabisa, naona tu kitabu na kusikia sauti vizuri.
labda let's say ni stop kitabu alafu niambie naonekana au sionekani hapa.
Hapo umeonekana, hapo umeonekana.
Sahii unaonekana sahii.
Mimi sioni kitabu wala sioni tu.
Okay, sawa. Shukran. Yeah, shukran.
Mimi
So nikishia kitabu huwa kuna muda sionekani. Kwa hiyo tunakuwa tunaangalia kitabu mpaka sababu kinachokuwa kwenye screen hasa ni kitabu.
sioni.
Okay, shukran sana kama naonekana vizuri.
Mimi sioni kitabu wala sikuoni.
Sawa sawa ustadhi, tumekupata.
Bismillah.
Ah, sahii unaonekana sahii, uko sawa.
Okay. Bismillah. So turudi darasani na wa mute wote hapa ili twende pamoja. Dakika zinakata hizi. Wengi katika somo la Hamzatul Wasl, Ukti Halima unaweza ukamute mic yako ili tusisikie huku. Okay. Inshallah, hamna shaka.
Sikuoni hata kitabu sikioni.
Kitakuja kwenye screen hapa kama sekunde chache tu, nadhani kitakuwa kimeshatokea.
Ustazi, muda.
Bismillah. Wengi katika somo hili pia wao walivyonielewa tofauti. Kuna mmoja alisoma hivyo lakini nimeshindwa kumuelewesha kwenye group, huenda ukamchanganya zaidi. Akasema okay, nimesoma kwa kasra ithaqaltum kwa sababu herufi ya tatu ina fatha. Na kule tuwe makini hapa, yani alivyoelewa kwamba ni cha mchanganyiko. Ithaqaltum, herufi ya tatu ikiwa na fatha wewe soma kwa kasra, herufi ya tatu ikiwa na kasra wewe soma kwa fatha. So hapa ni kwamba tunasoma ahmil. Kuna wengine ndio tulivyoelewa hivi, tunatofautiana uelewa kwamba ikiwa na kasra ndo nisome kwa fatha, ikiwa kwa fatha nisome kwa kasra. Hapana, yani aina zote mbili wewe unatakiwa kusoma kwa kasra peke yake. So hili nalirejea tena kidogo ili tukiendelea mbele iwe hakuna ambacho nimeacha katika darsa ya nyuma. Bismillah. So twende mbele leo. So tukasema pia katika majina Hamzatul Wasl inasomwa kwa kasra katika majina. Okay. Utalifahamuje ni jina? Tukasema kama haufahamu ni jina, tumia kanuni ya nyuma. Tumia kanuni ya kwamba naangalia herufi ya tatu ikiwa na fatha au kasra, soma kasra mpaka uione alama ya jina ambayo ni tanwin. Tanwin it means fathatain, kasratain au dhammatain. Hizo ndo tanwin. So ukiona tanwin hapo tumia kanuni ya jina, sio ukaniambia hapa umruun. Na kuna huu mfano mtu alishatuma kwenye group la wanaume akaniambia, mwalimu, vipi umetuambia tunasoma kwa dhamma? Nadhani brother alitumwa katika group, lakini mbona hii mtu kasoma kwa kasra imruun? Kwa sababu gani tumesoma kwa kasra? Kwa sababu hili ni jina na ni jina ambalo linaonekana kabisa, alama yake ni tanwin. So tanwin, majina yote yanasomwa kwa kasra. Unapoona tanwin sasa kuwa makini kuangalia kama hilo ni kuangalia unapoona tanwin kuwa makini kusoma kwa kasra. Hiyo ndo kanuni yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo tuendelee mbele hapa na pia kuna marejeo katika hii darasa ya mbele.
Darasa ya mbele tumesoma vipengele hivi hapa, vimerudiwa tena katika jedwali hili, pronouncing hamzatul wasl katika sehemu moja hapa, usomaji wa hamzatul wasl, tukaanzia huku, ikiwa mwanzoni mwa kitendo, ikiwa mwanzoni mwa kitendo. Afwan sana, ikiwa hauoni kitabu nisamehe sana, na nadhani itakuwa ni mtandao wako. Mtandao ukiwa finyu basi utabaki utakuwa unasikia sauti, lakini mtandao ukiwa wazi nadhani hata kitabu pia utakiona. Okay, so ikiwa mwanzoni mwa kitendo hamzatul wasl imeanza kwenye kitendo, tunaangalia herufi ya tatu. Herufi ya tatu ikiwa ni dhamma, utasoma kwa dhamma. Hii tumeshaelezea, imerudiwa tu. Mfano udkhulu, udkhulu, herufi ya tatu ina dhamma, so tumesoma hamzatul wasl kwa dhamma. Au uqtulu, uqtulu, hamzatul wasl tunaisoma kwa dhamma kwa sababu herufi ya tatu ni ta, ina dhamma. Tukasema isipokuwa maneno matano katika Qur'an nzima yenyewe maneno yake haya herufi ya tatu ina dhamma, lakini usomaji wake ni wa kasra. Wallahu a'lam. La kwanza ittaqu, ittaqu na wala sio uttaqu. Then iqdu, ituni, ibnu wa imshu. Ittaqu, iqdu, ituni, ibnu, imshu. Haya maneno matano unayasoma kwa kasra, ni haya tu katika Qur'an nzima, so yanahifadhika, yanahifadhika haya maneno matano bila wasiwasi wowote. So utakapoyakuta wewe kanuni yake isome kwa kasra, unaweza ukayarejea tu hata mara 10 na utaiona imeshakaa kwenye kichwa. And then kanuni ya pili tukasema hamzatul wasl itasomwa kwa kasra ikiwa herufi ya tatu ni fatha au kasra. Herufi ya tatu ikiwa ni kasra au fatha, hamzatul wasl itasomwa kwa peke yake tu kasra. So hapa pia nieleweke, itasomwa kwa kasra muda gani? Herufi ya tatu ikiwa ni fatha au kasra. Mfano ihdina, hii ni aya ya kwanza aya katika suratul Fatiha, ihdina sirata. Kwa nini tumesema i? So tunazingatia herufi ya tatu. Au ikra, ikra, ukiangalia kwa nini ni i? Kwa sababu herufi ya tatu ina fatha. Na ukipata hizi kanuni hautopotea, hautopotea hata siku moja ikiwa tumezihifadhi. So tumesema huku ni kuhifadhi kanuni. Lakini tuje katika majina. Kwa makini tena hapa. Darasa mpya leo tunaisomea hapa. Anasema ikiwa mwanzoni mwa jina, at the beginning of nouns, ikiwa katika jina. Tumesoma alama moja ya jina ni nini? Ni tanwin. Fathatain, kasratain, dhammatain. Ikiwa katika jina usomaji wake anasema hamzatul wasl itasomwa kwa kasra. Katika jina hamzatul wasl itasomwa kwa kasra katika jina hiyo. Okay? So kama hapa atasema imruun, imraatu, ibnu, ibnatu, ismun, ithnain, ithnatain. Haya ni majina hayajawekwa haraka, lakini kwa mwenye uwezo wa Arabic ndo ataweza kuyasoma. So bado hatujifunzi Kiarabu. Lakini tunaangalia tu hamzatul wasl kwamba tunaianza kwa kasra, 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 kasra. Okay. Lakini hii tumeshasoma kanuni ya jina, okay? Tumeshasoma kwamba tunasoma kwa kasra. Lakini anasema jina lenye lam at-ta'rif, jina lenye lam at-ta'rif, lam at-ta'rif. Hii ni kanuni ya mwisho katika hamzatul wasl. Ikiwa umeweza kuhifadhi kanuni zote, basi malizia na hii alafu ndo uchoke. Clear? Okay. Nouns with lam at-ta'rif, manake majina yenye lam at-ta'rif. Ni nini lam at-ta'rif? Je, so alama ya pili ya jina inaitwa lam at-ta'rif. Ni alama ya jina? Yes. Lam at-ta'rif anasema yenyewe kanuni yake hamzatul wasl itasomwa kwa fatha. Allahu Akbar. So muda gani tunasoma kwa fatha? Ikiwa jina lina lam at-ta'rif. Hii muhimu sana, na huku tunaendea kwenye kujua Kiarabu kidonyo kidonyo. Alama ya jina ya pili tumeshaifahamu. Unapoona tu hiyo lam at-ta'rif unajua kabisa kumbe hili ni jina. Mfano, alladhina hum An salatihim sahun. Hili ni jina alladhina au alalamin, aljibal. Hili haya ni majina, lakini ikasema yenye lam at-ta'rif. So lam at-ta'rif ni nini? Lam at-ta'rif ni nini? Alladhina, lam at-ta'rif tutaisoma, ina darsa mbele, hatutoacha kitu, lakini hapa tunaigusia kwa sababu hili ni somo la hamzatul wasl. Lam at-ta'rif pia tutaisoma mbele katika darsa lake kabisa, tuielezee maswali vizuri. Lam at-ta'rif ni herufi ya pili baada ya hamzatul wasl, herufi ya pili baada ya hamzatul wasl. Kwa makini sana. So hapa kuna kanuni nyingine mpya. Inapokuwa herufi ya pili ni lam, yani wewe umeshaona hamzatul wasl, kinachofuata usiangalie kwanza herufi ya tatu. Hapa tunarudishwa tena nyuma, niangalie nini? Angalia herufi ya pili. Ikiwa ni lam, basi anza kwa fatha. Alla, alalami, aljibal. Okay, so usiangalie kwanza herufi ya tatu kabla haujaangalia herufi ya pili ni herufi gani. Okay, sio ukasema hapa il alamin kwa sababu nimeona fatha, tumesoma kanuni herufi ya tatu ikiwa na fatha tunasoma kwa kasra, au herufi ya tatu ikiwa na kasra tunasoma kwa kasra. No, hiyo ni big no. Kwanza angalia ikiwa herufi ya pili ni lam, basi naanza tu kwa fatha. Sijaona lam hapo, naangalia herufi ya tatu sasa. Okay, tunaanza kuangalia herufi ya tatu ikiwa haijaonekana nini, haijaonekana lam kama herufi ya pili. Okay, so al-alamin inakuja kwa sababu kuna lam hapa. Hii lam tunaiita lam at-ta'rif. Lam at-ta'rif ni alama ya jina linalofahamika. Maana ya lam ta'rif, ta'rif ni kama vile maarufu. Okay, maarufu, huyo mtu ni maarufu. So Kiarabu jina maarufu linatumika lam katikati. Alladhina, ambao wanapuuza swala zao, ambao wanajisahau. So ikitumika hivi ni wanajifahamu kabisa. Ukiona tu lam ni jina linalofahamika, kama vile English wanavyotumia the guy, you see that hiyo the inapotumika pale inamaanisha, au the hiyo huwa inatumika kwenye jina linalofahamika. So Kiarabu huwa wanatumia hii lam hapa, na Kiarabu jina ambalo halifahamiki huwa ndo wanatumia tanwin, fathatain, kasratain, dhammatain. Ukiona jina lina tanwin, jua jina hilo sio maarufu, halifa, huyo mtu hafahamiki bado. Utakuwa uelezee vizuri, kama baitun, nyumba. Okay, nyumba gani? Baitun, mwisho umesikia tanwin, so, nyumba gani hiyo? Uelezea vizuri, nyumba ya fulani. Okay, hapo kafahamu. Lakini ukiona tu alalamin, ulimwengu, Mola wa ulimwengu mzima, ulimwengu tunaofahamu. So jina linalofahamika huwa inatumika lam. Unapoiona hiyo hamzatul wasl unatakiwa uisome kwa fatha, kama katika mfano wa maneno haya. Si nitakuwa nimeeleweka kwenye kanuni hii, lakini vizuri pamoja kabla tujaenda mbele kwenye maswali. Mwalimu, tumesoma kwamba hamzatul wasl inasomwa mwanzoni mwa neno na inarukwa ikiwa katikati, lakini mbona isingeandikwa katika Qur'an? Ina maana gani kwa kuandikwa pale? Ya, shukran sana, swali zuri. Ina maana gani kuandikwa pale? Unajua sio wote wana pumzi ndefu ya kuunganisha, sio wote anaweza akaanza mwanzo wa aya au sio wote wanajua Qur'an hawataitai. Kuna mtu ambaye anakatakata katika usomaji wake wa Qur'an. Okay. Arrahmani Arrahim, ukianzia pale, au alhamdulillahi rabbi rabbi alalamin, sio rabbi alalam. Inaandikwa kwa sababu Kiarabu hakianzi na herufi yenye sukun. Usije ukasoma neno ukalikata kisha ukaanza na herufi ya sukun. So that's why inaandikwa kwa kanuni kwamba ukisimama anza nayo hiyo hamzatul wasl. Alalamin, Arrahim, afwan, okay, alalamin, you see, so inaandikwa kwa sababu. Shukran. Darsa la hamzatul la lam taarifu ipo, ndo tunaiendea hapa mbele. Ustadh, hiyo lam baada ya Hamzatul wasl inasomwa fatha, haijalishi iwe na haraka gani, hapana. Nikisema al-alamin, you see al-lam yenyewe inasomwa jinsi inavyokuwa na haraka yake, inasomwa hivi. Tunachoongelea ni hamzatul wasl, sio lam. Lam itabaki kusomwa kwa haraka iliyonayo. Ukikuta alladhina utaianza na lam alla, usio kasema alli, lazima tu uisome kwa irabu yake.
Ustadh.
Ukikuta na sukun lam utaisoma na sukun kama kawaida. Saa ngapi sasa hivi? Bado dakika zangu brother Abdul Hamid. Karibu lakini.
Okay, sasa.
Naam, karibu. Umeniita alafu ongea, zungumza, tukukaribisha.
Na nilikuwa nauliza, kuna wengine niliona walikuwa wanatatizika hapa kwa hii jina alhamdulillah. Hapo kuna hiyo alif, hapo kuna hiyo lam saknan. Sasa hiyo ni hukumu gani? Ni alamu ataarif ama ni katika zile kanuni za hamzatul wasl?
Shukran sana. Ya, ngoja ni play pia hiyo sura hapa. Sahihi. Alhamdu, mashafu zetu ukiangalia alhamdu, mfano mzuri sana huu katika Qur'an. Ukifungua suratul Fatiha utaikuta ina lam at-ta'rif nyingi sana. Ina lam at-ta'rif nyingi sana. So hii ya kwanza hapa tunasema alhamdu. So nadhani sasa hivi utakuwa umefahamu kwa nini tunaanza a katika hii ya mwanzo, ni kwa sababu herufi ya pili ni lam. So hii kanuni yake ndio hiyo tuliyoisoma sasa. Jina la Allah, kwa nini tunasema Allah? A, tunaanza na a na yenyewe kwa sababu gani tunaanza na a? Kwa sababu herufi ya pili yake inaitwa lam at-ta'rif. Okay. Allah tunaitamka a na wala sio i kwa sababu gani? Kwa sababu ya lam at-ta'rif. Tutaisoma pia jina la Allah mbele vizuri. Ar-Rahman Ar-Rahim. You see a tumeanza nayo a kwa sababu herufi ya pili ni nini? Ni lam. Hii lam ina kanuni zake pia. Kama hapa haijasomwa, tutakuja kusoma zote insha Allah, ni jambo la muda. Ar-Rahman tumeiruka lam wala sio Ar-Rahman. Hata kama inarukwa bado kanuni itakuwa vile vile katika hamzatul wasl. Alhamdu imeanza kwa fatha, Ar-Rahman imeanza kwa fatha, then ihdina sirata imeanza kwa kasra kwa sababu huku sasa hakuna lam tena. Ikiwa hakuna lam tunaangalia herufi ya tatu kama kawaida. Ikiwa herufi ya tatu ni kasra au fatha, wewe soma kwa kasra pekee yake. Alhamdulillah. Leo ni Jumanne, bado tuna siku nyingi na imani na tutaweza kuzimaliza hizi darasa. Lam at-ta'rif. Oh, kuna mmoja aliuliza kuhusu lam at-ta'rif. Inshallah taruhusu maswali. Lakini pia tuangalie mifano. Tumesoma sana hamzatul wasl, hatujasoma mifano yake ambayo pia tutaifanyia mazoezi sisi kama wanafunzi katika group. So tuangalie maswali ya hamzatul wasl kwanza kabla ya sisi kuuliza maswali yetu. Okay. Kama nitakuwa nimeeleweka. Bismillah. Tunaruhusiana kuendelea? Maana huku tunakwenda katika maswali, eti tunakwenda katika mazoezi kama tumeelewa. Mwalimu, sijaelewa, shukrani. Lakini hujaniambia hujaelewa kipande gani ili nirudie. Okay, sasa hivi nitumie uzoefu wangu. Hizi ni kanuni na kusomea, ikiwa haujaelewa ina maana haujaandika tu. Hamzatul wasl itasomwa kwa dhamma wakati gani? Itasomwa kwa dhamma wakati gani? Ikiwa herufi ya tatu ina dhamma nyepesi. Hamzatul wasl itasomwa kwa kasra wakati gani? Itasomwa kwa kasra ikiwa herufi ya tatu ni fatha au kasra. Hivyo hamzatul wasl inasomwa kwa fatha wakati gani? Itasomwa kwa fatha ikiwa herufi ya pili ni lam, imemalizika. So kama umeziandika hizo, zihifadhi kichwani. Okay.
Yaani hizo nilizozisema ndo kanuni za kuhifadhi tu kichwani, alafu unazifuatilia katika Qur'an. Afwan, dakika ngapi sasa hivi? Nadhani tusome zoezi. Ukti Aisha, nangojea wewe uniambie hujaelewa kipande gani ili niweze kurudia. Yeah, shukran. Ikiwa ni jina Hamzatul Wasl, ikiwa ni jina, angalia tanwini. Okay? Angalia tanwini. Na ukie sana kutumia jina kitendo sababu na kuchanganya. So ikiwa na tanwin kuwa makini sana. Ikiwa na tanwin katika hali yoyote wewe angalia, unatakiwa usome kwa kasi. Ikiwa na tanwin usije ukaangalia herufi ya tatu. Ikiwa na tanwin wewe anza kwa kasi. Japo kama haufahamu ni jina, wewe tumia kanuni ile ya herufi ya tatu. Kwa fatha au kasra, wewe soma kwa kasra. Okay, kanuni ya lam at-ta'rif. Kweli nirudie hapo. Lam at-ta'rif ni nini? Lam at-ta'rif tumesema ni herufi ya pili. Yaani kwa makini pia hapo. Usije ukaanga lam ni herufi, sharti ya lam lazima iwe ya pili. Lazima iwe ya pili. Ndio kanuni ya lam. So ina darasa lake mbele, labda pia niwaoneshe hapa ili kwamba ndo darasa litakalokuja. Nadhani kama sio kesho, kesho ndo tunalisoma hili hapa. So tutakuja kuisoma kesho lam at-ta'rif vizuri zaidi. Lakini katika hamzatul wasl nataka ukariri wewe kwamba lam ni nini? Lam ni herufi ya pili. Kanuni ya lam at-ta'rif. Lam at-ta'rif unapoiona basi jina lake linasomwa kwa fatha. Hilo neno unalisoma kwa fatha. Yenyewe lam at-ta'rif unapoiona tu ni herufi ya pili, wala usiangalie herufi ya tatu ina nini. Mfano neno hili hapa. Ukiliona hili neno hapa, sharti la kwanza unatakiwa ufanyaje? Angalia herufi ya pili ni ipi. Baada ya hamzatul wasl, herufi ya kwanza moja, ya pili ni lam. Afwan, naona inazima charge. Nikaachwa. Okay. Sharti tunatumia mifano yote ili tuelewe pamoja. Hapa hili neno tu ukiliona, sharti lake ni nini? Sio tena kuangalia herufi ya tatu. Unapoliona neno lenye hamzatul wasl, sharti ya kwanza angalia kuna lam. Herufi ya pili je, ni lam? Yes, herufi ya pili ni lam. Basi anza kwa fatha. Period. Andika hivi. Herufi ya pili ikiwa ni lam, hamzatul wasl itasomwa kwa fatha. Unakuwa umemaliza. Okay. Mfano mwingine huu. Neno ni hili al-alamin. Herufi, angalia hamzatul wasl ya kwanza, ya pili ni herufi gani? Ukiona ni lam, basi anza kwa fatha a, wala usiangalie herufi ya tatu. Okay. Unapoona tu lam usiangalie tena. Herufi ya tatu ni kama imepotea tena, haina maana. Ila inapokuja sasa hujaiona lam, ndo utaangalia herufi ya tatu. Inapokuja sasa neno ni kama hili hapa, kanuni ya kwanza nimeifuata, nimeangalia neno sijaiona lam. Okay, baada ya kwamba hujaiona lam, then angalia herufi ya tatu ina irabu gani? Herufi ya tatu ikiwa na dhamma, soma kwa dhamma. Udkhulu. Hiyo ni kanuni ya kuisoma jina, kujaribu kuelewesha tena. Okay, so twende katika mifano na nakaribisha pia maswali ili tuangalie mifano ambayo tumeisoma katika Hamzatul Wasl. Hamzatul Wasl.
Salamu alaikum. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu brother.
Naam, asante. Na mwalimu, bado nina swali hapa kwa Hamzatul Wasl ili tuwe wenye kuelewa zaidi. Wakati na ambapo inaandikwa ikiwa katikati, especially kwa hizi aya ndefu ndefu, yaani ina maana hii Hamzatul Wasl haisomwi kabisa ama kuna mahali inaweza ikasomwa?
For example, tunaweza tumia hii aya ya Suratul Mulk. Tumia hii aya ya pili. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalq ma tara fi khalqi rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur. Yani nikisoma hapa hivi, nikifika hapa kwa alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi, then nisimame alafu nianze arrahmani min tafawut.
Shukran brother,
Yani
hapo nimekuelewa vizuri.
ningependa kuelewa kabisa, kuna mahali inaweza ikatumika ikasomwa ama haisomwi tu kabisa.
Okay, swali zuri sana. Okay, shukran. Sasa hebu tuiangalie hiyo sura pia, hii hapa. Hili swali nadhani tunaweza tukajibu wote pamoja. Alladhi, aya alikuwa akisoma brother ni aya ya 3. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut. Alladhi, hapa tumeanza kwa fatha, na kwa nini tumeanza kwa fatha a? Nadhani utakuwa unalo jibu. Kwa nini tumeanza a? Kwa sababu herufi ya pili ni nini? Ni lam. So tumeze hiyo kanuni. Tunaisoma lam, tunaisoma hamzatul wasli kwa fatha ikiwa herufi ya pili ni lam. Lakini sasa je, ikiwa katikati huko ma tara fi khalqi, ukiunganisha, that why tulikumbuka mwanzo kwenye jedwali, hamzatul wasl ina njia mbili za usomaji. Ya kwanza kurukwa, ya pili kusomwa. Inarukwa wakati gani? Ikiwa katikati hii, ikiwa katikati mwa maneno unaunganisha maneno, hapo unaruka hamzatul wasl. Utasema fi khalqi rahman. Tunaiona hamzatul wasl wote hii hapa. Hapa kuna hamzatul wasl hapa. Khalqi hapa tunaruka hii hamzatul wasl. Lakini pumzi yangu mimi ni ndogo, nimesoma ma tara fi khalq. Nikifika hapa so sisemi rahman, bali nitaanza na hii arrahman, arrahmani min tafawut. Nitaianza na hii hamzatul wasl, okay, kwa sababu hapo nimeianza mwanzo. Ukiwa umeunganisha unairuka, ukiwa unaanza kusoma kuanzia pale, hapo unaianza nayo unaisoma. Lakini wengi sana katika wasomaji, neno ambalo lina shadda peke yake haina shaka ukaanza nalo Rahman, okay? Halina shaka, tofauti na neno ambalo lenyewe lina sukun kabisa asilia. Neno lenye sukun lenyewe lazima tutaisoma na hiyo hamzatul wasl. Lakini vizuri tuzingatie tu kanuni. Kisimama anza Ar-Rahman.
Ustadh,
Naam.
kuna nyingine hapa pia, hapo unairuka hapa thumma rji'i, unairuka hiyo hamzatul wasl, unasoma ra thumma rji'i.
Yeah. Thumma rji', shukran. Thumma rji', thumma rji'. Unaruka ukiwa umeunganisha. Ukisema ukiwa unajifunza kusoma thumma, thumma unatata thumma, usio ukasema rujii, yani umesema thumma rujii, usianze hivyo. Hapo hujaunganisha maneno, hapo umetata. So irji'i. See? Thumma, nimesimama hapa nafikiria neno la pele kuunganisha. So kumbuka na kanuni ya hamzatul wasl. Itasomwa kwa kasra hapa kwa sababu herufi ya tatu ina kasra, hakuna lam hapa. Irji'i. Lakini ukija hapa la mbele irji'i, ehe, nataka nisome na hili neno hapa na katakata, usio ukasema albasara. Hakuna hata aya moja uweze ukakuta inaanza na herufi ya sukun. Okay? Japo kuna aya zinaanza na shadda mwanzo. Okay, zinaanza na shadda. So unaweza ukasoma neno lenye shadda kwa sababu zile ni herufi mbili zilizoshikana, tofauti na Neno ukalikuta kabisa ni sukun, useme albasara, neno la Kiarabu alianza na sukun. So hapa hamzatul wasl utaisomaje? Hii hapa utaisoma kwa fatha. Kwa nini? Kuna lam herufi ya pili. Okay. Albasara, lakini ukiunganisha hausomi hamzatul wasl yoyote. Thumma rji'il basara. Hili darasa itakuwa vizuri umenielewa, ikiwa ulikuwa darasa la kwanza kuanzia Ijumaa, la pili Jumatatu, la nne leo Jumanne. Kama ulikuwa madarasa yote hapo umenielewa. Lakini na imani ambayo atakuwa anachanganya sana itakuwa hajafuatilia darasa la kuanzia mwanzo. So hii ndo tajwid. Tajwid haihitajiki uluzi darasa yoyote, sababu zinashikamana, zinaendana endana darasa za tajwid. Kikosa ya kwanza utajikuta ya pili pia una lose mpaka ufuatilie rekodi. Okay. Alhamdulillah. Kuna swali tena? Nadhani dakika zimeenda. Ni dakika 40, lakini ni ambazo sihitaji tutoke twende tusome kirefu alafu inakuwa kama bahari yameshabebwa, yamekuwa kama jivu yamepepea. Bali iwe ni maneno madogo, lakini tumechukua kitu.
Assalamu alaikum.
Okay.
Sheikh, sina swali lakini nilikuwa nasema yani ile PDF unatumia waweza kututumia kwa WhatsApp
Waalaikum salaam. PDF ya
ya ile masomo ambayo tulikuwa tunatumia.
tajwid, kitabu cha tajwid.
Yeah, in PDF format.
Okay, sahihi. Tulishatuma ila nitarudia tena kutuma inshallah.
Okay, yeah, shukran.
Okay. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran na jazakumullahu khair.
Assalam.